Haya, mtazamaji, kwa taarifa ambayo wengi wanaisubiri ni kwamba katika chini ya saa 24 zijazo, Waziri wa Fedha Ukur Yatani atawasilisha bajeti ya 10 na ya mwisho chini ya serikali ya Jubilee. Bajeti hiyo ya trilioni 3.3 inazidi ile ya mwaka jana kwa 0.2 na aidha zaidi ya mara mbili ile ya kwanza ya serikali ya Jubilee iliyokuwa ya trilioni 1.41 mwaka 2013. Na kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10, Wakenya wameshuhudia ongezeko la kila mwaka katika makadirio na matumizi ya fedha za serikali licha ya mapato kutokidhi bajeti. Mwanahabari wetu Nuru Abdulaziz ameichambua kwa kina bajeti za Jubilee kuanza mwaka 2013 hadi sasa.
Waziri wa Fedha Ukur Yatani anatarajiwa kuwasilisha bajeti ya 10 na ya mwisho chini ya serikali ya Jubilee. Serikali ya Jubilee itasoma bajeti yake ya mwisho. Vigezo visivyosahaulika ni kwamba matumizi yamekuwa yakipanda kila mwaka huku mapato yakisalia finyu. Tangu serikali ya Jubilee ishike usukani, matumizi katika bajeti yamekuwa yakipanda kutoka zaidi ya trilioni 1 mwaka 2013 hadi trilioni 3.3 mwaka 2022. Katika mwaka wa kwanza wa serikali ya Jubilee uongozini, asilimia 56 ya bajeti imekuwa ikitumika kwa matumizi ya kawaida yasiyoepukika kila mwaka. Katika bajeti yake ya mwisho, asilimia 66 ya fedha zitatumika kwa gharama hizo za kila mwaka, hali inayonyoa pakubwa bajeti ya maendeleo. Kuongezeka kwa matumizi, kupanda kwa nakisi au kupanuka kwa pengo la mapato kwa matumizi ni sifa nyingine kuu ya bajeti za Jubilee. Jubilee iliingia mamlakani kukiwa na nakisi ya bajeti ya shilingi bilioni 372 na mwaka huu 2022 itakuwa na nakisi ya shilingi bilioni 846. Ni kupanuka kwa nakisi kumesababisha kuongezeka kwa hamu ya Kenya kukopa. Hata hivyo, ni sawa kukiri kwamba serikali ya Jubilee ndio ilianzisha utekelezaji wa ugatuzi, mfumo wa utawala ulioongeza gharama za serikali pakubwa. Hata hivyo, utawala wa Jubilee unasifika kwa ubunifu katika ukusanyaji wa mapato. Mwaka 2018, serikali ilijumuisha mamilioni ya wafanyabiashara wadogo kwenye rada ya KRA. Mwaka 2020, serikali ikajaribu kutoza ushuru wa chini ila ukabatilishwa na mahakama. Aidha, serikali ya Jubilee ilianza kutoza kodi ya huduma za dijitali. Serikali imeahidi sera ya kitaifa ya utozaji ushuru tangu mwaka 2013 ila miaka 10 baadaye haijatimia.
I actually think that the national tax policy and its drafting is not necessarily the responsibility of Treasury. They can take their time as much as they want to, so that every year they bring in a new finance bill with their own interpretation about what tax policy should be. And then Parliament has to respond.
So it does help when you put out this information better. It's not just that we can oppose it and fight it, but it's also that we can help streamline it, make it work better, so that we engage with government and say, this tax will not work because of XYZ. You can improve it, or its collection, or its system, or the wording by doing etc.
Huku Wakenya wakisubiri bajeti ya trilioni 3.3, watamakinika zaidi kujua mikakati ya kupunguza gharama za maisha. Nuru Abdulaziz, NTV.